Personal advice, you better run away because no one will survive the operation that is going to happen in the next 2 months kwa hii county na kwa Elgeyo Marakwet County. Mheshimiwa Rais ametupatia jukumu ili watu wa Baringo waishi kwa amani, ili watu wa Elgeyo Marakwet, West Pokot, Turkana, Samburu waishi kwa amani, and we will do everything. Ya pili, tumerudisha shule nyingi kwa hii kaunti ambayo ilikuwa imefungwa, imebaki tu shule nne ambayo Mheshimiwa Rais atatoa pesa kwa hii financial year. Tutajenga hizo mashule upya, alafu tutahakikisha ya kwamba watu wamerudi kuenda kusomea huko na kuishi. Pia kuna sehemu hapa Saimosoi na hii sehemu yote hapa tumeamua kwamba we are going to give people mabati, tutawapatia mabati, tuwapatie chakula na tuwa encourage wajenge na warudi kukaa kwa mashamba yao. Hiyo operation tunafanya in the next 2 months ni ile ya kurudisha watu waende waishi kwa nyumba zao tena na waishi kama ndugu na dada. Ndugu zangu watu wa Baringo, Mheshimiwa Rais amenituma akasema yeye ako njiani anakuja kuwasalimia, na anakuja kuwasalimia akijua mambo ya maendeleo ya hii Baringo amepanga. Kwanza mnajua kwamba nilikuwa waziri wa barabara. Barabara zetu zote zilikuwa na challenge ya pesa, lakini niliweka kabla sijaondoka kutoka hiyo waziri wizara, niliweka another 7 shillings kwa road maintenance levy ambayo tumesecuritize sasa tumepata about 175 billion ambayo imetusaidia kurudisha mabarabara zote ili tuanze kujenga barabara yetu hii. Mnajua barabara ya Ainamoi kuenda mpaka Tengesu kwa 75 kilometers ilikuwa imesimama kwa sababu ile contractor ya zamani aliondoka. It was re-advertised, evaluation karibu iishe, rais atakuja ku relaunch in another few weeks kuhakikisha kwamba inaendelea. Barabara ile yetu ile ya Nginyang, Kinyach kuenda Arror mpaka Kapsowar, si mnaona inaendelea na Chinese anasukuma namna hiyo. Barabara yetu ya Mogotio huko, hizo barabara ya kwenda mpaka Kamkunji kuja mpaka hapa Lake Bogoria inaendelea. Barabara ya Karandi Machongoi sasa contractor anaenda kurudi. Barabara ya Barbelo mpaka Tot mpaka Marichbas contractor pia amerudi kwa site. Ile wananchi wameniomba leo ni nirudi niambie rais tuweke pesa kwa security roads ili tufungue Tiaty constituency na tufungue sehemu za Baringo North na huko Elgeyo Marakwet, ndio security operation ikuwe rahisi na itakuwa rahisi kushika wakora ambao wako sehemu hiyo. Pia mnajua biashara ya markets, ya kujenga markets, about 6 markets inaendelea kwa Baringo County. Mnajua kwamba affordable housing inaendelea about 3 or 4 sites kwa hii Elgeyo, I mean Baringo County. Mnajua kwamba tena Mheshimiwa Rais amekubali na yeye atakuja hapa mwenyewe, amepatia sisi university mpya ya Baringo University. Yeah, this is an historic issue yenye sisi watu wa Kerio Valley wote tunafurahia because Kerio Valley, I mean Baringo University itasaidia sisi kwa Kerio Valley yote kubadilisha maisha ya watoto wetu. Pia nikiwa waziri wa mchezo, nilikuwa tu kwa mwezi 3, nilikuwa nimejipanga nisaidie Baringo County wapate stadium hapa kwa Kabarnet. Mheshimiwa Rais mwenyewe amenituma, yeye mwenyewe amesema niwasalimie na niwaambie wakati atakuja hapa atakuja kuwaambia ni siku gani itaanza ujenzi ya Kabarnet Stadium. Mnaona ile ya Kamariny ilipromisiwa kwa miaka mingi. Mliona jana nilikuwa pale, imeanza. Tunataka hii ya Kabarnet ianze ndio tushikane pamoja twende mbele. Jamani ndugu zetu, ingen ile kichemo ameche alechok kongoi amu kwa sababu ya kazi yenye nyinyi mnafanya na support mnatupatia na support mnapatia Mheshimiwa Rais. Mmesema rais anaenda, unajua, si mnajua mimi na siasa tu kidogo, lakini mmesema rais atakuwaje? Mmesema rais ni ngapi? Ni ngapi? Mimi nilikuwa kwa serikali tukisaidia Uhuru Kenyatta, Akuwe president. Siku ile hata siku ile ule mtu Maraga aliangusha Uhuru, sisi tulirudi hapa Kabarnet, tulienda pale tulikuwa tumejaa. Si tulisaidia Uhuru akapata two term. Ikikuja kwa sisi anatuambia one term. Hii madharau inatoka wapi jameni? Mnasema William Ruto ni KBB? Kele KBB? Hii gari inaitwa KBB kwa mimi. Kwa hivyo mimi nataka kusema ninawapenda watu wa Baringo. Mungu awabariki, Mungu awapatie neema. Tanyone sinyakeng'alal, angen ale mi ng'alek chemoe sikepangan en koroni, lakini okwek kwanza opanganech, yekopangan anyun ai ng'alek tugul chichi tugul. Sasa si tukuje nyinyi mkishapanga wenyewe, si ndio? Baadaye tunakuja kuwapatia support. Naona hapo? Basi tuko hapa na mheshimiwa kijana mtoto wenu anaitwa Reuben Kiborek. Wacha nipatie Kiborek awasalimie.
Harambee! Harambee! Kabarnet, nionyeshe ishara ya tutam, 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 tutam. Ruto, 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 Ruto. Nikisema harambee, sema tutam, Wamunyoro asikie. Harambee! Harambee! Salala, hii ni Kabarnet. Mmetoka wapi watu wote? Hii ni jeshi ya Kabarnet. Waziri, tukwambia kwamba karibu sana hii mji yetu ya Kabarnet. Hii town yetu ya Kabarnet ni town inajivunia serikali ya rais yetu William Ruto. Waziri, ni kutume ya kwamba umshukuru rais kwa university yetu ya Kabarnet ambayo tumeomba kwa miaka mingi. Tumshukuru Rais William Ruto sababu ya stadium yetu tumeomba miaka mingi. Yale mabarabara kuanzia Mogotio hadi pale Tiaty hadi pale Eldama Ravine ni barabara ambayo tumepewa na serikali ya Rais William Ruto. Na tuwaambie ya kwamba serikali ya William Ruto ile kazi imefanya kwa miaka 2, ile serikali ingine haijafanya tangu independence. Sababu Ruto aliomba kura akiwa na nia ya kufanya kazi. Na waziri, tukwambia kwamba wewe tunajivunia wewe kama rafiki yetu, umetembea na sisi ukiwa senator, umetembea na sisi ukiwa kama waziri. Sisi watu ya Baringo hatutasahau ya kwamba wewe ni mtoto rafiki yetu, na hatutasahau ya kwamba Rais William Ruto tulimsupport na amesimama na sisi kwa njia mingi sana. Njia moja ni ya maendeleo, njia ingine ni ya watoto wetu wakuwe pamoja na rais kwa serikali. Wale wengine wale wanashindana na rais, hata nyinyi mkiona kweli, hata nyinyi mkiona hata Kabarnet, yani ndio yogera wapi manbiga kwa Kabarnet. Kuna mtu ya kushindana na Rais William Ruto kwa ile Sambuli? Mimi nikiangalia ile Sambuli ile sioni mtu mwenye anakaa kushindana hata na Waziri Murkomen. Mimi nikiangalia Wamunyoro, wa Matiang'i, nani, hiyo ni Sambuli ya Kiborek. Nafaa kuachiwa ni deal na wao. Lakini ya muhimu ni kwamba hatukuomba uongozi bure, tuliomba na nia ya kufanya maendeleo katika jimbo hili letu. Waziri, tukushukuru kwa mambo ya usalama. Imekuwa kero kubwa kwa hii jimbo yetu, mambo ya security tumepigana naye miaka mingi, na asante kwamba wewe umekuja kutatua shida ya security na rais wetu William Ruto. Tunaye Ruto, tunaye Ruto, hamtamweza. Tunaye Murkomen, tunaye Murkomen, tunaye Kiborek, tunaye Kindiki. Asanteni sana watu ya Kabarnet, tuambie asante sana. Ni warudi, waziri nikurudishie. Harambee! Waziri, huyu waziri wetu ayu nani? Jeshi ya! Jeshi ya! Jeshi ya! Jeshi ya! Jeshi ya! Kabarnet! Kabarnet! Kabartonge! Baringo! Baringo!
Wacha nipatie Simba ni moja, Mheshimiwa Makilap.
Harambee! Harambee! Watu ya Baringo muko aje? Sikizeni. Sasa tumekuja hapa Baringo pamoja na waziri wetu wa Interior, tukasema safari ya kumaliza bandits na wakora wote ni sasa hivi. Tumesema wale ambao wanaitwa commercial bandits lazima tumalize hawa, ndio wasiweze kufanya biashara ya ng'ombe. Tumesikizana ya kwamba hata wale wachawi inaitwa Oloipon ambayo wana place bandits lazima tumalize. Tumesikizana ya kwamba watu ambaye wameathirika lazima serikali wapatie compensation. Tumesikizana watu ya Baringo. Tumesema safari hii lazima tumalize maendeleo yote ambayo tumepanga. Sasa sikizeni, sababu tunasema tuta William Ruto hatusemi peke yake tu kwa mdomo. Kwa sababu ya University ya Baringo, mimi niko kamati ya elimu, tumeweka 100 million ya kuanzisha hii University ya Baringo. Kwa sababu ya university, William Ruto two term. Kwa sababu ya maji ya Gridam ambayo inaenda mpaka Kabartonjo, mpaka Kituro, mpaka kila mahali, William Ruto two term. Kwa sababu ya NPR ambayo wako Baringo hii, serikali hii imetusaidia, ndio tunasema William Ruto two term. Kwa sababu ya walimu ambayo tumeajiri katika Baringo hii, ndio tunasema William Ruto two term, pamoja na Simba ni moja two term. Sasa kwa hivyo, safari ya kuokoa Baringo, safari ya kuokoa Baringo, Baringo tena haina ukosefu ya viongozi. We are equal to task and tunakaribisha rais ili aweze kufungua hizo vitu zote na tuweze tukuwa na uongozi bora. Kwa hayo machache, watu yangu ya Baringo, I love you to your bone marrows. Asanteni sana, ninawapenda sana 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 sana.
Haya, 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 haya. Sasa nimeona kuna watu wengine hapa hapa, si namna hiyo? Si watembee polepole wenyewe, alafu nyinyi mtatuambia tutafanyia nini, si ndio? Wacha leo nisifungue hiyo ukurasa hapa, lakini tuko hapa na timu yetu ya security.